Ndiyo.
Twende kazi.
Ambapo leo ni mwendelezo, eh? Leo ni mwendelezo wa heka heka ya jana. Pengine kuna mtu alikuwa hajasikia jana kitu gani ambacho tulikuwa tunakizungumza, lakini ni kwamba kuna vijana wawili ambao walikutana shule. Kwa walivyokutana shuleni wakawa marafiki. Kwa vile yule mmoja alikuwa anasoma mkoani ambako mwenzake ndo kulikuwa kwao, kwa hiyo wakajenga urafiki mpaka yule akawa anaenda nyumbani kwa kina yule mwenzie, akawa amepokelewa na wazazi na nini. Kwa hiyo hata walipomaliza chuo walivyokuja huku wakawa wako wote, na huyu wa kule Mwanza akapokelewa na wazazi wa huyu wa Dar es Salaam hapa.
Mm.
Kwa hiyo urafiki wao ukajenga kama undugu, wakawa wameshikana, wakatafuta nyumba pamoja, wakapanga wenyewe, lakini kila mtu akawa yupo na sehemu yake. Sema geti lao la kuingilia nyumbani kwao ni moja. Kwa hiyo mmoja akabahatika kuoa. Kwa katika harakati za mwenzie kuoa, na kama mwenyewe ulimsikia yule kijana jana alipokuwa anasema kwamba wamesaidiana kwenye vitu vingi, yani walikuwa wanapeana tafu na mpaka wenyewe wana kiwanja chao wamenunua Mlandizi huko.
Mm.
Pamoja, yani eneo lao wenyewe moja kubwa, ni marafiki. Kwa hiyo alipoamua kuoa huyu mwenzie, sasa alisafiri mmojawapo yule ambaye mwenye mke. Kwa hiyo aliposafiri yule mwenye mke na akamkabidhi mwenzie mke wake, akamwambia bwana, mimi nasafiri lakini familia yangu nakuachia uniangalizie. Kwa hiyo alivyokwenda huku nyuma tena shetani akawapitia.
Mm. Maana hatuna namna.
Hakuna namna, bidi tuseme tu shetani kapita.
Shetani lazima atumike tu. Mm.
Kwa hiyo shetani alivyopita, kwa bahati mbaya yule jamaa akawakuta yule rafiki sasa ambaye alikuwa amesafiri. Kwa hiyo alivyowakuta hakusema chochote. Hakusema chochote, hakuonekana kukasirika, hakumkasirikia mkewe wala hakumkasirikia rafiki mtu. Ndio kwanza mapenzi kwa mkewe akazidisha na mapenzi kwa rafiki akazidisha. Mara kidogo jamani tutokeni, mara hivi twendeni fiesta, maana ndio ilikuwa kipindi cha fiesta, wakaenda fiesta, mara sijui twendeni kwenye mwaka mpya, mara yani ule urafiki akawa anataka kutoka na rafiki yake muda wote.
Mambo kama yote.
Kitu ambacho kilimtia hofu yule rafiki ambaye alitembea na mke wake, akaona kwamba itakuwaje mimi ukanikuta niko na mke wake, halafu yani bado yani anaongeza mapenzi kwangu mimi, kitu ambacho kimemtia uoga. Akaenda kwa mjumbe wa nyumba kumi, kwa sababu yeye alikuwa anafikiri labda rafiki yake angemwambia chochote au labda wangepigana au wangegombana na urafiki ukaisha, wangejibishana kwa namna moja au nyingine, lakini haikuwa hivyo.
Lakini haikuwa hivi.
Kwa hiyo ikabidi aende kwa mjumbe wa nyumba kumi kumi. Mjumbe wa nyumba kumi kumi akamwita yule kijana akamwambia kuna kitu kama hicho, mimi sijagombana na rafiki yangu wala sijamkuta na mke wangu. Ikabidi aende kwa kiongozi wa dini. Alivyoitwa yule jamaa akajibu hivyo hivyo. Akaenda kwa wazazi akajibu hivyo hivyo, mimi sina tatizo na rafiki yangu, mimi sijamfumania rafiki yangu. Mpaka akaenda polisi. Ikabidi alipoenda polisi kufungua mashtaka, pia polisi wakampa RB kwamba wewe kaa nayo hii kwa chochote, lakini sisi rafiki yako tutamuita na tutaendelea kuwafuatilia. Hapo yote hiyo yani akiwa anatapatapa nafsi yake, yani haina raha kutokana na kilichotokea. Kwa jana alielezea yote yule rafiki hapa, nafikiri ulisikia, na kama hukuwepo kusikiliza ni hivyo kwa kifupi. Sasa leo nimefanikiwa kumpata mwenye mke, yani mume mwenyewe yule kijana.
Ndio. Mm. Mhm.
Nikampata na nikaweza kuzungumza naye. Tusikilize mazungumzo yetu jinsi yalivyokuwa.
Yeah, huyu mimi ni rafiki yangu, tumetoka naye mbali sana. Juma mimi ni ndugu yangu. Sasa mimi nilikuwa nafahamu mke wangu alikuwa akimpenda, so nilikuwa nikimwona akiwa anamchungulia. You never know, sikuweza kufahamu walianza lini mchezo.
Kwa hiyo ulikuwa ushahisi kitu wewe.
Yeah, nilikuwa nafahamu sababu unaweza ukawa naye anakuulizia rafiki yako, anamuulizia rafiki yangu.
Anaulizia mkeo. Yaani mkeo ndo anamuulizia rafiki yako au rafiki yako anamuulizia mke wako?
Mke wangu mimi ndo anamuulizia rafiki yangu, na mimi nikafahamu ni ushemeji, ni shemeji ni ila of course mke wangu mimi alikuwa akimpenda, na hisi ndo aliyemshawishi zaidi kuwa na hiki mahusiano.
Ndo alomshawishi rafiki yako mpaka kufanya hicho kitendo.
Ya japo sijafahamu, lakini ananifahamu mimi sio mwongeaji zaidi, so huwa sipendi kuongea sana. Alafu walifia hata kuja kuchukua maamuzi yeye mwenyewe ya kufikia mpaka alipoweza kufikia kwenye situation. Ila kwa kifupi, sababu amefanya vile, alikuja kumpigia mpenzi wake, sababu mwaka huu yeye ndo ana watu kwa kwenye harakati wa kuja kumwozesha.
Upo. Rafiki yake pia na girlfriend wake na ana mpango wa kuoa mwaka huu.
Ah.
Upo.
Nipo. Mhm.
Na kumbe girlfriend wake na yule jamaa taarifa pia na yeye amezipata.
Ah.
Alikuja kujua ambacho kilichokuwa kinaendelea.
Mimi Niliwasamehe kibinadamu, nilisamehe.
Lakini rafiki yako anaonekana yani anaumia, anapata tabu kwenye hili.
Ya, niliongea naye jana, so elewa, nikamwambia kuwa na amani, so sina wasiwasi.
Ukamwambia?
Nilimwambia kuwa na amani, sina wasiwasi. Japo familia baadhi inamtenga kwenye upande wa mke wangu kwenye, so nilijaribu kuzungumza nao pia. Yeah. Na situation jana na mchumba wake ameweza kumsikiliza vizuri.
Yani girlfriend wake na rafiki yako.
Ya, mwaka huu ndo anatarajia kuoana.
Sasa na ni kweli umemsamehe rafiki yako kutoka moyoni?
Mimi natoka naye mbali, kwa hiyo arudi kwa Mola wake amwombe radhi, ni binadamu.
Wewe umemsamehe kabisa?
Ina tatizo na rafiki yangu na vitu vingi rafiki yangu.
Na girlfriend wake anaelewa kilichotokea?
Naelewa. Kwa hiyo jana aliweza kumpigia simu, tulikuwa naye jioni, yeye bado anasoma mlipo pale. Ya, kwa hiyo akamwambia inabidi kwanza alikatisha mahusiano. Kwa hiyo tajaribu kuongea nao taweka sawa.
Yeye tena anataka kuongea na shemeji yake na rafiki yake waweke sawa mahusiano yao. Umemsikia anavyosema kwamba yeye hana tatizo.
Aisee. Nimemwelewa. Hana tatizo lolote, amemsamehe.
Hana tatizo.
Kama ni kuomba msamaha, aombe msamaha kwa Mungu wake.
Kwa Mungu
Yeye hana tatizo naye, amemsamehe jumla jumla.
Inawezekana vipi jamani?
Inawezekana, inawezekana.
Duniani ukiwa unajiuliza kama duniani watu hao hawapo, basi watu hao wapo.
Hao watu wapo. Lakini Gea, tukirudi kwenye maneno ambayo aliongea Chris Mauki, amepita humo humo.
Kweli
Kwa sababu amesema kwamba kuna uwezekano mkubwa inakuwa mwanamke mwenyewe ndio ametaka.
alimpenda.
Huyo ni Chris. Lakini hata mwenye mke mwenyewe amepita humo humo, unajua. Akasema kwamba muda mrefu alikuwa anamuona mke wake yeye ndio alikuwa akimpenda sana yule rafiki yake, wakati mwingine hata kumuulizia.
Rafiki yake.
Na akasema nina uhakika kwamba asilimia kubwa mke wake yeye ndio amemshawishi yule.
Ndio kufanya na hilo tendo.
Ehe, ana hakika kwa sababu alikuwa anaona namna alivyokuwa anampenda. Kwa hiyo sasa alichokiongea Mauki, kama kuna dalili ama hisia ambazo mtu anakuwa alishazipata, unaweza ukakuta tayari kisaikolojia alishajiandaa. Umeona kwamba huyu kumbe huyu bwana sasa, kwa sababu sitari ushayaona yale mambo, ushahisi.
Yeye huyu bwana. Kwa sababu alisema alafu umemsikia? Alisema ashamfuma akiwa anamchungulia.
Kwa hiyo yule alishahisi. Kwa hiyo kilichotokea ile mpaka kufumania na nini ni mikakati ile kwamba ile uso kwa macho sasa.
Yaani huyo, yani tunazungumza kwamba alikuwa amekwenda kufunga kipindi baada ya kuwakuta sasa.
Ameenda kufunga kipindi. Kwa sababu alishahisi. Na Mauki alisema kwenye kusamehe kuko hivi, kama mtu alishajiandaa kisaikolojia, kwa sababu ulishahisi kuna vitu fulani vinaendelea.
Kwamba mke wangu anampenda huyu.
Kwa hiyo tayari yule tangu mwanzo alishaanza kujiandaa kwa kujua kwamba huyu mtu mimi anipende tena. Unajua unapokaa na mtu na unajua hakupendi, unafikiri unakuwaje?
Na ukishajiandaa, unajua Husna, ukishajiandaa kama unavyozungumza, ukishajiandaa na ukaja ukakuta mpaka hitimisho, maumivu yake yanakuwa sio makubwa.
Hitimisho ndo hili.
Namuelewa jamaa.
Japo pamoja na kujiandaa na bado ukikuta bado inataka moyo Jose mama.
Basi ndio hivyo.
Yataka moyo.
Sio jambo dogo.
Na huyu mkubwa akapitiliza kwenye moyo.
Kwenye nini?
Kwenye moyo.
Mimi nakuonea huko Jose Mara, si moyo wako Jose.
Huyu kapitiliza. Maana Gea nimeona mpaka unaulizia mara mbili. Kweli anamuulizia rafiki yako na wewe mwenyewe uko hapo hapo.
Eti alikuwa anamuulizia, akiongea anamuulizia sana rafiki yake, afu ashahisi kwamba
Lakini unajua Gea, kuna vitu huwezi mtu kumkataza.
kama hivyo anamuulizia rafiki yake.
Kwa mfano katika maisha ingekuwaje? Wewe unamuulizia ukiwa dakika. Wewe vipi? Kwa sababu mtu akishakuwa na roho ya kupenda hata ukiwa mkali ndo ni.
Ila labda angejaribu kumwambia mbona muulizia sana mshikaji wangu vipi? Ndio hivyo ashamfuma anamchungulia,
Ushaelewa yani.
Ingesaidia chochote?
basi ndio hivyo, sidhani.
Pengine ingeweza kuweka tahadhari.
Ah, wapi.
Yeah, kweli.
Lakini tayari nafsi yako ishajua kwamba huyu mtu mimi anipendi. Wewe unategemea unakuwaje?
Unajua kwenye hili mimi napata mashaka sana kwenye maisha yake sasa mapya, kwa maana wamezungumza hapo kwamba huyu anategemea kuoa sasa hivi na mchumba wake ameshapata mwaka huu, na huyo mchumba ashapata taarifa hizi.
Mwaka huu.
Unajua naanza kuona kama kutakuwa kunaweza kuwa na mkingizano baina ya yeye na huyo bi harusi mtarajiwa.
Lazima bi harusi mwenyewe kwa taarifa anazo, nafikiri atakuwaje?
Unaelewa?
Ndio hapo.
Tusiusemee moyo, lakini kiubinadamu unaona kuna hali fulani ya ingia toka ya ugumu hivi.
Lazima inakuja.
Sasa yeye ndo anataka ayaweke sawa.
Huu sasa ndo anataka
Je,
Aongee na shemeji yake, amwambie kwamba hili lilotokea.
kwamba msije mkaacha kufanya mambo yenu.
katika kuweka sawa unaliona tumaini je?
Tumaini lipo.
Kwa anaweza akaelewa.
Anaweza akaelewa.
Ila ndo mashaka ndani ya maisha tena ndo hivyo.
Sasa mashaka yakianza mwanzo yanakuwa mashaka zaidi kuliko mashaka kukutana nao
Kama yote. Bana.
Kwa hiyo inawezekana huyu mvulana jamani ameshawishiwa.
katikati. Na
Kwa mume si ndo kasema
Kwa mujibu wa mume.
ushawishi wa mwanamke ni mkubwa.
kwa mujibu wa mume sasa sisi tutapita nje gani Gea kama mume mwenyewe amehisi hivyo. Sema Ana uhakika yeye ndio kamshawishi rafiki yake kwa sababu alikuwa anampenda tangu zamani.
Hivi
Ana uhakika huo. Japo mke hajaongea unajua eh.
Husna Abdul, unakubaliana mimi kwamba wanawake au mwanamke ana ushawishi mkubwa sana?
Hilo tunakubali, hakuna mtu anabisha.
Tunakubaliana eh?
Sawa.
Kwa
Mke Gea hukumpata?
Sijampata.
Mke ashakimbia.
Mke aliondoka tangu New Year.
Lakini huwezi jua lolote anaweza katokea, anaweza akapatikana.
Sawa.
Mke akakutafuta, pengine naye akataka kuzungumza au kama anatusikia na yeye anataka kuzungumza eh.
Akataka kuzungumza lake. Na uzuri jana huyu mwenyewe mwenye mke jana amemsikiliza rafiki yake mwanzo mwisho.
Ndio.
Na baada ya kumaliza akasema huyu rafiki yangu. Maana baada ya kusikiza kile kisa akajua huyu mwenzangu. Ikabidi ampigie simu amwambie ni wewe ndio nimekusikia.
Ah.
Yule akamwambia ni mimi, uko wapi?
We.
Akamwambia niko kazini nikufuata. Akamwambia nisubiri tu nyumbani nitakuja. Na kweli jioni wakaonana.
Du.
Akamwambia kwa nini imekuwa hivyo? Akasema sasa mimi ningefanya nini? Kwa sababu mimi sikuelewi. Sikuelewi kabisa. Kwa hiyo nilikuwa sina cha kufanya, ndio maana nimeenda kuzungumza pale, labda nikuombe msamaha pale unisikie kwamba rafiki yako nahangaika huku na huku kwa ajili ya kwako. Akamwambia mimi sina tatizo na wewe. Yaani hilo sina tatizo na wewe ndio neno lake tangu day one.
Mwanzo. Sio muongeaji alafu. Kama mwenyewe alivyosema.
Kabisa.
Haya, basi sawa. Sisi cha msingi ndo hivyo tumewapeleka kwa Chris Mauki na tunaamini bila shaka kwamba ataweza kuwasaidia.